Kwa jina anaitwa Nahla Abdulhalim Mohamed, ni afisa masuala mtambuka kupitia halmashauri ya wilaya Kaskazini A Unguja, na leo tupo hapa katika ukumbi wa TC Mkwajuni, ama ni skuli ya Mkwajuni, kwa kuweza kupata mafunzo ya ushiriki wa wanawake katika kuzuia na kutatua migogoro. Tangu tarehe 6 ambayo ni Jumatano, tuliweza kukaa kwa pamoja na wana Angels katika wilaya ya Kaskazini A na kuweza kuangalia vipengele tofauti tofauti vya kuweza kufanya nini, kuweza kutatua migogoro. Kwa hiyo tumeshirikiana na watu wengi, na kama halmashauri tulijaribu kushirikiana nao kwa hali na mali kwa kuweza kuita washiriki walio katika wilaya yetu ili kuweza kujua wanakabiliwa na migogoro gani na vipi tunaweza kuyatatua migogoro hiyo.
Tukivuta pamoja tutashinda. Kazi yako, kazi yangu, kazi yangu, kazi yako. Tukivuta pamoja tutashinda. Asante.
Swali la kwanza linasema hivi, vihatarishi vya uvunjifu wa amani. Kuna vihatarishi gani vya uvunjifu wa amani katika wilaya yetu? Sawa.
Kila siku tunalizungumzia jamani, kuna kitu unyanyasaji na kuna kitu udhalilishaji. Kila siku taaluma tunapewa ya vitu kama hivi, lakini mwisho wa siku inakuwa zero. Zero kabisa. Kuna kiona kitendo kile pale kinatokezea kile pale tayari, na kwa pengine mtu keshakamatwa yuko mikononi, halafu tunaambiwa kuna uchunguzi. Jamani, uchunguzi gani tena unaotakikana na ushahidi tayari wapo?
Leo pia tumefika tena hapa katika huu ukumbi wa TC kwa kuweza kujua au kuweza kuona vipi vikundi vya kina mama ambapo wao ndio watu wakubwa ambao wameshirikishwa katika kuweza kutatua hii migogoro katika jamii zao. Kwa hiyo tumejaribu kuchukua kina mama tu, tunajua kina baba wapo, lakini kwanza tumejaribu kuangalia hawa wanawake. Kwa hiyo tumejaribu kuwapa kipaumbele wanawake ambao wao wanaweza kutatua au kujua au ndo wanaona haswa zile changamoto tofauti ambazo wao zinawapata katika jamii zao. Kwa hiyo tumejaribu kukaa nao kwa pamoja tuweze kujua changamoto na tuweze kujua vipi tunaweza kuzitatua changamoto na njia za kuweza kuleta amani katika jamii na vipi tunaweza kuondoa ule migogoro ambayo yapo katika jamii zetu. Baadaye tunatoka na maazimio, alafu hapo tutajua kama taasisi vipi changamoto ambazo wanawake zinawafika na vipi tunatumia njia kuweza kutatua changamoto hizo.
Kwa jina naitwa Raisa Kakombo, natokea Shehia Chani Kubwa, kikundi changu Tusirudi Nyuma. Nimekuja kujifunza hapa kwa ajili ya mambo tofauti, nikiwa kama ni mwanamke na nikirudi kuweza kuelimisha wanawake zangu ili tupate kusonga mbele kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu katika jamii yetu inakuwa kuna matatizo mengi, lakini tukija katika mafunzo kama hivi tunapata kujifunza na tukirudi tunafundisha wenzetu. Kama tulivyoeleza katika darasa, kuna aina mbalimbali za unyanyasaji na zinaingia katika jamii, kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Kwa vile tunajifunza mambo tofauti. Kama tunavyojua katika utamaduni kuna migogoro ya ardhi, hususan kwa pande za pwani, kutokana na utamaduni wetu sisi watu wa kaskazini. Inakuwa baina ya wawekezaji wanaokuja na wageni wanaokuja, vivazi inakuwa hatuvipendelei. Kwa sisi wa Zanzibar tunapenda nguo zilizokuwa refu na heshima, kwa sababu tunakaa na watoto wetu, inakuwa napita mitaani. Sasa kama wakivaa nguo zilizokuwa si za kiheshima, watoto wanaiga, na mtoto ni rahisi kuiga kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu tofauti.
Kuna vikundi tofauti tofauti mitaani. Sasa inakuwa kuna baadhi ya walemavu ambao hawajazoea kujitoa, hawashirikishwi kwenye vile vikundi. Kuna walemavu wengine pia wanafungiwa ndani, hawatolewi nje. Yaani mimi mwenyewe nikiwa kama katibu wa wilaya nimetembelea sehemu nyingi tu ambapo kuna walemavu mpaka sasa hivi akili zao pia hazifanyi kazi kutokana na kuwekwa ndani, hawajumuiki na wenzi wao. Yaani kuna wengine wanafika ni kuvutishwa pengine mpaka bangi kwa kuwa wanaonekana ni walemavu.
Vijana pengine utakuta wamekaa maskani, siku hizi kuna kempu nyingine zinakuwa ziko misituni. Sasa pale kama sisi wasichana tunapita itakuwa hapana amani na sie, kwa sababu pale itakuwa shalewa na hawajui atakufanya nini. Au vile vile wakipita watoto tujalie wanatoka nasa au skuli za msingi, kwa kupita mtoto peke yake inakuwa.
Jamii nyingi hazina elimu. Kwa maana hiyo, wanaofikishiwa elimu ni wale watu wakubwa wakubwa tu, hao wadogo dogo hawaangaliwi wakapewa elimu.
Kwa hiyo tunashukuru uongozi kwa kuweza kujua Umuhimu wa wanawake katika wilaya yetu ya Kaskazini A, na tumewapokea vizuri na tumefanya vizuri, tumejaribu kuwaweka pamoja, wamejigawa vizuri kwa kuweza kupata mafunzo, wamepata mafunzo, wamechangia, wametoa mawazo, wametoa mwelekeo, kuna njia nyingi zimetumika, changamoto nyingi wamezieleza. Kwa hiyo kama taasisi pamoja na halmashauri kwa ujumla, tutaweza kujua vipi tunaweza kutoka na maazimio haya na kuweza kuyafanyia kazi tutakaporudi katika maeneo yetu ya kazi.
Maazimio yangu ni kwamba nitakaporudi nyumbani nitakaa kwanza na watoto wangu kuwaelewesha namna gani ya tulivyosema, namna gani waishi, lakini pia majirani zangu, yani kwa ufupi jamii kwa ujumla. Hata kwenye vikao vya jamii nikipata fursa nitaweza kuzungumzia.
Wito wangu kwa wanawake wote tushiriki katika mambo ya kijamii, kiuchumi, kisayansi, kisiasa na kiutamaduni.